Mimi kama mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam, ni jambo zuri sana wachezaji wa zamani wamefanya. Tumekuja hapa tumeangalia mechi ilivyokuwa nzuri, nionekana jinsi gani walivyokuwa wanacheza mpira. Nashukuru sana viongozi wa hii taasisi wa Kenali Mayai, wameonyesha nini gani katika jamii, katika mnapokuwa kitu kimoja mnakaa mnakumbushana hata mambo ya zamani yale. Wamecheza mechi, watu wengine wamefikiana hapa, wamefahamiana hali halisi mwenzao yukoje. Lakini zaidi zaidi nimejaribu kuongea nao na niambie taasisi ni kwa ajili ya kusaidiana kwenye kufiwa, maradhi, ila ni jambo nzuri. Lakini kama DRFA tunaomba sana, mimi muamini sana wachezaji wetu wa zamani kuwa katika timu vyetu vya mpira mguu, kusaidia katika kocha, viungo, ni watu wazuri sana. Na mimi kama mwenyekiti nimekuja na mchango wangu, nimeahidi, nimeona ni vizuri unapoalikwa kuja kwa mgeni rasmi lazima utoe chochote kile. Kwa mimi mchango wangu nitawaletea, nimekuja nao, sio nitawaletea, nimekuja nao 500,000 nitawachangia katika hiyo iliyoanzisha taasisi hii.
Na sababu ya msingi ni tasnia ya sekta ya mpira, kwa sababu sisi tumepitia kwenye mpira na unajua mpira wa miguu ndio mchezo ambao una yani kipindi chake cha ajira ni kipindi kifupi. Katika hali ya kawaida kwa ajira hizi nyingine mtu akifikisha miaka 60 ndio anaitwa mkongwe. Lakini katika football mtu akifikisha tu miaka 30 tayari huyo ni mkongwe. Kwa hiyo baada ya hapo maisha ya baadaye huwa ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kwetu sisi ni kipaumbele, kwa sababu baada ya hapo kuna masuala ya bima, sio ya afya, kuna masuala ya nini. Kwa hiyo ni malengo hayo ndio yalopelekea sisi kuanzisha hii taasisi ya kusaidiana kijamii, kwa sababu kupitia mchezo wa mpira wa miguu ndio tumekutana, tumetengeneza familia moja ambayo tunafahamiana. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana mara nyingi katika masuala tu ya mipira, kuna mechi ya veterans bonanza au kuna misiba, lakini sasa baadaye tukaona hapana, kwa sababu tunawajibika kusaidiana kutokana na asili ya tulikopitia. Kwa hiyo tukaona hapana, hebu mwacha tuanzishe taasisi. Kwa hiyo tukawa sio rasmi kwa takriban miaka 7 miaka 8, lakini mwaka 2019 Januari ndio tukaenda kuisajili rasmi, ikawa taasisi inayotambulika ya TFAA ambayo malengo yake ya msingi ni kusaidiana kijamii. Lakini kupitia kwenye taasisi hii hapa, umoja huu ambao una wachezaji wa zamani, wapo makocha, wako watu wengine kwenye taaluma mbalimbali. Kwa hiyo pamoja na majukumu mengine pia huwa tunawajibika kuwasaidia kwa maana ya wachezaji. Huwa tunatoa semina kwa wachezaji vijana kwa sababu ya experience tulionayo na kwa mazingira ambayo tupo. Wengine wengi tupo kwenye mpira, wengine tuko wachambuzi, kuna wengine makocha kina Bibu Kondo hadi kina Mkwasa kina Adolf Richard ni makocha. Kwa hiyo kupitia hiyo na experience tulionayo tukaona tunawajibika pia kusaidia wachezaji wanaocheza sasa hivi kutokana na asili yetu, lakini kutokana na mapitio ambayo sote tulipitia wakati tunacheza mpira.